Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya simulizi hii inaitwa Ndoa Ndoana. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutokea Simulizi Mix. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 3. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati Silvia akiwa amelala na Ibrahimu usiku mzima wa leo katika hoteli moja huko Masaki, na huku asubuhi akistuka akiwa anaitwa nyumbani na baba mkwe wake, yani baba yake na Robinson. Robinson mwenyewe yuko Mwanza muda huu na tayari alikuwa amempata Mage ili kusudi wamhoji ikiwa Ibrahimu yuko Tanzania ama vipi, kwa sababu kwa namna vile ambavyo mke wake Silvia alikuwa ameanza kubadilika, Robinson alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba ni lazima atakuwa ameshapata mawasiliano na Ibrahimu ambaye ndio alikuwa ni mpenzi wake wa zamani na ndio mwanaume ambaye alikuwa anamzuzua sana akili kuliko mwanaume yoyote yule. Kilichoendelea niko nacho hapa katika hii sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda. Akiwa anafuta machozi, macho ya Maki alitua kwenye uso wa Robinson ambao ulikuwa amepoteza kabisa nuru. Akajikuta alikuwa anajisemea tu moyoni, yaani kumbe mapenzi yanauma sana kiasi kama hiki. Alikuwa anajisemea vile tu mwenyewe Maki, na kisha akamshika bega Robinson ili kusudi kumtuliza, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba huyu rafiki yake alikuwa anapitia magumu sana. Hata sura ya Magi ilikuwa imejawa na majonzi mno, na sasa alikuwa anamtazama Robinson jinsi vile ambavyo alikuwa analia. Mage, hebu jaribu kuwa katika nafasi yangu basi. Ingia ndani kabisa ya moyo wangu uone jinsi gani vile ambavyo naumia. Silvia ndiyo mwanamke ambaye naweza kusema kwamba amebeba furaha yangu yote mimi. Robinson, tulia basi. Hata kama utalia kiasi gani haiwezi kusaidia. Cha msingi hapa ni kwamba Mage ajibu maswali yetu basi, na hakuna chochote kingine. Alikuwa anazungumza pale Magi na huku alikuwa anamtazama Robinson. Kusema ukweli kabisa hata sielewi Mark. Na hujui kabisa ni jinsi gani ambavyo naumia, kwa sababu nimefanya kazi ngumu sana mpaka kufanikisha kumwoa Silvia na kuwa mke wangu halali. Lakini sasa kabla hata sijala tunda la ndoa yangu, tayari kuna... Alikuwa anazungumza pale Robinson na kushindwa kabisa kumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Akajinamia tu, machozi alikuwa anamtoka Mage pia. Akayafuta machozi na kisha kwa sauti ya upole akazungumza kumwelekezea Robinson. Pole sana Robinson. Na kusema kweli kabisa najikuta sijui hata nisimame katika upande gani, ili kusudi uone kwamba sina hatia kabisa katika hili. Ni kweli kabisa kwamba Ibrahimu yuko nchini Tanzania. Alikuwa anazungumza pale Mage na kisha aliweka kituo mara baada ya Robinson kunyanyua kichwa chake kwa mshtuko. Unasemaje Mage? Robinson, hata sijui nieleze vipi upate kunielewa, kwa sababu mara nyingi sana nimekuwa nikijaribu sana kuzungumza na Ibrahimu ili kusudi apotezee kuhusu Silvia, kwa sababu tayari ni mke wa mtu. Lakini sasa anashindwa kabisa kunielewa. Mage, tafadhali sana naomba niambie, Ibrahimu amerudiana na mke wangu Silvia, si ndio manake? Alikuwa anauliza pale swali Robinson, na huku mwili wake ulikuwa unazidi kupata joto kali na moyo wake ulikuwa unazidi kumuuma pia. Ndio Robinson. Lakini sasa jamani, ni kwa nini haya mambo yanatokea sasa hivi? Ni bora tu hata Ibrahimu angeendelea kubaki huko huko Ulaya. Lakini naomba sana unisamehe mimi Robinson, Kwa sababu naweza kusema kwamba mimi ndio chanzo cha mke wako Silvia kukutana na Ibrahim. Naomba nisamehe sana kwa hilo Robinson. Alikuwa anazungumza pale Mage na kisha alipiga kabisa magoti mbele ya Robinson. Mage, hivi unajua ni kwa jinsi gani ambavyo nampenda sana Silvia? Alikuwa anazungumza pale Robinson kama vile mtu aliyepandwa na ukichaa. Punguza kwanza jaziba Robinson, kwa sababu kama utataka kutumia hasira, basi ni wazi kabisa kwamba mwisho wake hautaweza kuwa mzuri. Kikubwa ni kwamba tumeshajua tatizo liko wapi basi. Okay, sawa. Niambie basi nifanye kitu gani mimi? Niambieni basi mimi nifanye kitu gani? Na Ibrahimu yuko wapi kwa sasa? Alikuwa anauliza pale maswali Robinson akiwa kama mbwa kichaa. Kilio kilikata na huku hasira ilikuwa imejaa kifuani pake. Akawa na hema tu mithili ya mwanariadha aliyekimbia kilomita 50 kwa dakika chache bila kupumzika. Robinson, na kama unataka kuniua basi niue tu. Lakini kamwe mimi siwezi kabisa kukueleza ni wapi Ibrahimu yupo. Kama kujua wapi Ibrahimu yupo kunaweza kutatua tatizo lako, basi nitakuwa nimeshindwa kabisa kukusaidia Robinson. Alikuwa anazungumza pale Margaret kwa ujasiri mkubwa kabisa. Robinson akaanza kuingia chumba kimoja baada ya kingine kumtafuta Ibrahimu kama yuko humo ndani, lakini hakumuona kabisa Ibrahimu, kwa sababu sote tunajua kwamba Ibrahimu kwa sasa yuko Dar es Salaam na tena alikuwa pamoja na mke wake Silvia. Robinson alipomaliza kupekua kila mahali akarejea tena sebuleni, na huku akiwa na kisu mkononi, jasho lilikuwa linamvuja. Robinson, ni kitu gani ambacho unataka ufanye? Alikuwa anauliza pale swali Mage, na huku alikuwa ameshtuka. Robinson hakujibu chochote. Alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa, na sasa alikuwa anamsogelea Mage. Hofu ikaanza kumtanda katika moyo wake Mage, na hata Maki pia alishangaa na kujiuliza Robinson ni kitu gani ambacho alikuwa anataka afanye. Tafadhali sana Robinson, nitazungumza ni wapi alipo Ibrahim. Naomba usiniue. Yuko Dar es Salaam. Alikwenda juzi kwa ajili ya kumtafuta Silvia. Tafadhali sana Robinson. Alikuwa anazungumza pale Mage na huku alikuwa anatetemeka. Una uhakika na hiki ambacho unazungumza? Wala siwezi kabisa kuzungumza uongo Robinson. Ni kweli kabisa Ibrahimu yuko Dar es Salaam mlikotokea nyinyi kama ambavyo nimesema. Sasa kama utakuwa umezungumza uongo Margaret, na kuwa pia wazi kabisa kwamba siwezi kukusamehe katika maisha yangu yote. Alikuwa anazungumza pale Robinson na kisha alitupa kisu na kutoka. Maki akamwambia Mage, tafadhali sana Mage, usiwe sehemu ya hili jambo, kwa sababu naona kabisa kwamba mwisho wako hautakuwa ni mzuri. Kaa kimya, hata Ibrahimu usimweleze chochote kile. Alikuwa anazungumza pale Mark. Mara baada ya kumaliza kuzungumza hivyo aliondoka zake pamoja na Robinson, na kilichofuata hapo ilikuwa ni kuanza safari ya kurejea Dar es Salaam usiku huo huo kwa ndege. Muda huo pia huko Dar es Salaam mishare ya saa 5 za asubuhi, Silvia ndio alikuwa anafika nyumbani kwa wakwe zake katika eneo la Kimara Stopover, Dar es Salaam. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba aliwakuta wazazi wake walikuwa wamekaa sebuleni na huku alikuwa anateta jambo. Alishangaa sana Silvia kwa sababu wazazi wake hawakumwambia kabisa kama wataenda kwa wazazi wa Robinson. Kwa hivyo kuwakuta hapa asubuhi ya leo ilikuwa ni kama surprise kwake. Karibu sana Silvia. Alikuwa anakaribishwa vile na mama yake na Robinson, na huku baba yake na mama yake walikuwa wanamtazama tu. Baba na mama, lakini hamkuniambia kabisa kama mtakuja huku. Alikuwa anazungumza pale Silvia, na huku alikuwa katika hali ya mshangao. Akajikuta alikuwa anajitupa kwenye sofa kama mzigo. Akatamani sana kujua alikuwa anaitwa kitu gani pale.
Mara baada ya kuketi akamtazama baba yake Robinson kusikia atazungumza kitu gani. Silvia mwanangu, kwanza kabisa pole sana kwa mshangao, lakini hilo lisikupatia hofu kabisa. Sisi ni wazazi wako na tulikuwa tumekutana kwa ajili ya kujadili kuhusu ndoa yenu na Robinson. Wala hakuna jambo baya. Alikuwa anatangulia kuzungumza pale mamake na Robinson, na kisha babake na Robinson naye akafuata kuzungumza. Tunajua wazi kabisa kwamba ndoa yenu inapitia misukosuko ya hapa na pale kwa sasa, na licha ya kujaribu sana kuwapatanisha, lakini bado Robinson amekuwa akilalamika kwamba haumfurahi kabisa. Ndipo sasa tukajaribu kuwauliza wazazi wako na wakatueleza kuhusu jambo ambalo kusema kweli kabisa limetushangaza sana. Wanasema kwamba wewe humpendi kabisa Robinson na kwamba ulikubali tu kuolewa naye kwa sababu wazazi wako walikuwa wanataka ufanye hivyo. Je, ni kweli kabisa haya ambayo amezungumzwa mwanangu? Alikuwa anauliza pale swali baba yake na Robinson, na huku alikuwa anamtazama Silvia, na kisha aliwatazama wazazi wa Silvia ambao hawa walikuwa wameinama chini. Silvia alibaki kimya tu bila kujibu chochote. Na mara pale pale simu yake Silvia ilianza kuita. Haikujulikana kabisa mpigaji alikuwa ni nani, lakini aliwatazama wazazi wake na kisha wazazi wa Robinson, alafu akaipokea pale pale simu, akaisikiliza kwa mshtuko mkubwa na kisha akaondoka mbio mbio bila kuzungumza chochote. Hali hiyo iliwafanya wazazi wote washangae kwa sababu hawakujua kabisa Silvia alikuwa amepokea simu ya nani na alikuwa amekwenda wapi. Wakabaki walikuwa wanaulizana tu, vipi tena jamani, kuna kitu gani? Na ile simu aliyopokea itakuwa na nini? Kusema ukweli kabisa, haya mambo yanachosha sana jamani, yanachosha kabisa. Alikuwa anazungumza pale babake na Silvia. Lakini sisi kama wazazi hatupaswi kabisa kumkatia tamaa. Yule ni mtoto, tutajua tu ni kitu gani ambacho kimemtoa mbio hapa. Alikuwa anazungumza pale mama yake na Robinson. Baba Robinson akawa amechukizwa sana na tukio hilo, akawaambia wazazi wa Silvia, na binti yenu naona wazi kabisa kwamba amenikosea adabu hata mimi. Ni kwa nini anaondoka tu ghafla bila kuzungumza chochote, wakati anaona kabisa wazazi tuko hapa tunazungumza naye? Huko ni kutudharau kabisa sisi kama wazazi. Mtusamehe sana jamani, sisi wazazi wenzetu. Na hii ndio shida ambayo sisi wazazi tunakutana nayo sana. Kwa ufupi ni kwamba ni kama tulivyowaambieni tu, Silvia hataki kabisa kuwa na mtoto wenu kwenye ndoa. Anasema kwamba yuko mtu wake ambaye yeye anampenda. Alikuwa anazungumza pale babake na Silvia. Sasa nasimama kama baba mzazi wa Robinson. Atake asitake, ni lazima tu ataishi na mtoto wangu Robinson, kwa sababu hatuwezi kuingia kwenye aibu kubwa namna kama hii. Ni bora hata ndoa isingepita kuliko ndoa imepita na kisha yanatokea mambo ya ajabu kama haya. Mwanzo nilikuwa naona kama kijana wetu Robinson ndio alikuwa na makosa kwa mwenzie, lakini kumbe haya yote anayatengeneza kwa makusudi kabisa binti yenu. Sasa nitalifanyia kazi hili jambo. Alikuwa anazungumza pale babake na Robinson kwa sauti ya hasira na kisha akainuka na kuelekea chumbani. Hebu sasa sisi tumtazame Silvia. Ni kwa nini alikuwa ametoka mbio mara baada ya kupokea simu hapa kwenye kikao na wazazi wake? Ni nani alikuwa amempigia simu na ni kitu gani ambacho alikuwa amemweleza mpaka anatoka mbio namna kama ile? Silvia sasa alikuwa ndani ya gari mara baada ya kutoka pale kwenye kikao. Ghafla alionekana kukosa kabisa umakini. Alikosea hata kuvuka barabara ambapo kulikuwa na taa nyekundu. Alikuwa anakosea mara kadhaa hata kuvuka barabara ambayo ilikuwa na taa nyekundu. Akawa sasa anakoswa koswa kugongwa ama kusababisha ajali mbaya barabarani.
Alikuwa anapiga honi kila wakati kutaka apishwe barabarani. Aliongoza mpaka Masaki kwenye hoteli ambayo Ibrahimu alikuwa amefikia. Hakuhitaji hata kuingiza gari ndani ya hoteli hiyo. Moja kwa moja alikimbilia kwenye lifti na kuitumia kufika alipo Ibrahimu. Akamkuta Ibrahimu alikuwa anamsubiria. Silvia alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amechoka mwili pamoja na akili. Ibrahim, kusema kweli kabisa simu yako imenivuruga sana akili. Nimeshindwa kabisa hata kuendelea na kikao na wazazi. Alikuwa anazungumza pale Silvia na huku alikuwa anaketi kitandani. Na hiyo ndiyo hali halisi kabisa Silvia. Nimemweleza Mage kwamba aende polisi kutoa taarifa ya uvamizi. Alikuwa anazungumza pale Ibrahimu na huku alikuwa anamtazama Silvia. Mungu wangu. Unajua Ibrahimu, hata mimi nilikuwa nataka nikueleze mapema kabisa kuhusu jambo hili. Lakini sasa nikaona kwamba nisubirie kwanza mpaka hatima ya kikao ambacho nilikuwa nimeitiwa. Kwa sasa unataka kusema kwamba kumbe hata wewe ulikuwa unajua vizuri kabisa kwamba Robinson yuko Mwanza, si ndio? Ndio Ibrahimu, nilikuwa najua. Na nimelijua hilo kwa kupitia kampuni ambayo anaifanyia kazi. Basi kwa vyovyote vile ni lazima Robinson atakuwa ameambiwa kwamba niko Dar es Salaam. Japo Magi amekanusha kwamba hakuzungumza, lakini kwa jinsi vile ambavyo namjua Robinson, lazima tu atakuwa amejua. Kwa sasa Ibrahimu, itakuwaje kama Robinson atakuwa ameambiwa kila kitu kuhusiana na mimi na wewe? Nitakabiliana naye tu. Nasema wazi kabisa kwamba nitakabiliana naye kwa namna yoyote ile ambayo atakuja. Lakini sio kuachana kabisa na wewe Silvia. Tumetoka mbali sana mpenzi wangu, hata wewe unajua. Hatuwezi kabisa kuachana kirahisi rahisi kisa mtu aliyeingilia tu mapenzi yetu. Ni kweli kabisa hiki ambacho anazungumza Ibrahimu kwamba hawezi kuniacha. Siwezi kuzungumza uongo Silvia. Hakuna chochote kile ambacho naogopa mbele yako. Nitapambana na kitu chochote kile ili kusudi kuwa na wewe. Na kusema ukweli kabisa Ibrahimu, hata sijui katika upande wangu itakuwaje. Basi wacha kwanza nirudi nyumbani, nione namna gani ya kumkabili Robinson. Najua atarudi na hasira zake zote dhidi yangu mimi, na ataanza kukutafuta wewe kila kona ya jiji. Usijali kabisa Silvia. Ni kama tu nilivyokueleza wazi kabisa kwamba siogopi chochote kile. Hata kama itabidi kujitokeza mbele yake, naweza kujitokeza mbele yake, lakini siwezi kujisaliti kwa ahadi yangu mimi mwenyewe. Sawa basi, wacha mimi niende. Tutawasiliana Ibrahim. Sawa, hakuna shida. Alikuwa anajibu vile Ibrahimu na kisha aliagana. Silvia akarejea nyumbani kwao, lakini sasa alipofika alikuta wazazi wake walikuwa wanamsubiria getini. Alipowaona alijua ni lazima tu kutakuwa na maneno makali dhidi yake, akajipanga kukabiliana nao. Silvia, hivi unajua kwamba unatutia aibu sana we mtoto? Alikuwa anazungumza pale babake na Silvia kwa hasira kubwa, na huku alikuwa anapiga gari ambayo alikuwa anaendesha. Baba Silvia, tuliza jaziba. Mama Silvia alikuwa anajaribu kutaka kumpoza baba Silvia. Niache. Nasema kwamba niache. Hivi wewe mtoto unatuona sisi hatuna akili, si ndio manake? Unatuona sisi kama ni mapungwani kabisa, si ndio? Ni kitu gani ambacho kinakupagawisha mtoto wa kike wewe? Ni kipi? Ni kwa nini hutaki kabisa kutulia? Unataka nani atoke nyumbani kwake aje kukuonya wewe kama sio sisi wazazi wako? Haya, umeamua sasa kututukanisha pale mbele za wazazi, si ndio? Alikuwa anazungumza pale kwa jaziba kubwa sana. Haraka Silvia akashuka naye kwenye gari na huku alikuwa amepagawa, kwa sababu ni wazi kabisa mambo yalikuwa yameshaanza kuharibika. Kwa sasa baba, wewe ulikuwa unatakaje?
Taka kwamba mimi niendelee kuishi kwa furaha wakati naishi na mwanaume ambaye mimi simpendi, si ndio maana yake baba? Na mnajua kabisa kwamba haya ni makosa yenu. Ni kwa nini mniozeshe kwa mtu ambaye hakuwa chaguo langu baba? Alikuwa anazungumza pale Silvia kwa kupaza sauti, akapigwa kofi na baba yake. Mshenzi kabisa wewe. Kwa sasa unasema kwamba sisi wazazi wako ndio wenye makosa, si ndio? Hivi tulikuzaa kweli wewe ama manesi walitubadilisha mtoto wakati unazaliwa? Alikuwa anazungumza pale baba Silvia. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amejawa na hasira na uchungu mkubwa, hasa akikumbuka maneno ya baba yake na Robinson. Sasa baba, kama nyinyi msingenilazimisha kuolewa na mtu ambaye mimi simpendi, unafikiri kwamba leo yangekuwa yanatokea haya yote yanayotokea? Nisikilizeni kwa umakini kabisa baba na mama. Siku zote punda utamlazimisha kwenda mtoni, lakini kunywa maji ya kule mtoni ni hiari yake mwenyewe. Mmenilazimisha nifike mtoni, lakini maji sitaki kunywa. Alikuwa anazungumza pale Silvia na kisha akaingia kwenye gari. Baba yake akazuia kwa mbele gari ya Silvia. Nasema kabisa kwamba huendi popote Silvia mpaka tufike mwafaka wa hili swala. Kama unataka sisi tuendelee kuwa ni wazazi wako, basi amua moja, nalo ni kuishi kwa amani na Robinson. Alikuwa anazungumza pale babake na Silvia. Tayari Silvia alikuwa na hasira sana kichwani. Akarudisha gari nyuma na kisha akapeleka mbele kwa spidi na kufunga breki. Akajikuta alikuwa amemsukuma babake ambaye alikuwa amesimama mbele, akaanguka chini na kisha akaingiza gari ndani na kufunga geti. Baba yake alikuwa analalamika pale chini kwamba alikuwa anaumia. Mguu wake pia ulikuwa unatoa damu, lakini Silvia yote hakuyajali kabisa. Yaani Silvia, umemgonga baba yako kwa makusudi kabisa na hujali? Alikuwa anazungumza pale mama yake na Silvia. Binti yake alisimama na kisha kugeuka akimweleza mama yake. Ni kama vile tu ambavyo nyinyi mlikuwa hamjali kabisa kuhusu mimi, basi ndivyo ambavyo hata mimi siwezi kujali tena kuhusu nyinyi. Ni wazazi wa namna gani kabisa nyinyi mnapenda tu furaha yenu na sio furaha ya mtoto wenu? Alikuwa anazungumza pale Silvia na kisha akaingia ndani haraka sana. Mama yake na Silvia akaanza kupiga kelele na huku akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa sana. Na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuona mume wake baba Silvia alikuwa katika hali mbaya. Kwa bahati nzuri kulikuwa na bajaji ambayo ilikuwa inapita karibu na hapo, akaomba msaada wa kumwaisha baba Silvia hospitalini. Silvia yeye alikuwa ameshajua kwamba ameharibu zaidi na hakutaka kabisa kujilaumu. Akafikiria afanye kitu gani, kwa sababu Robinson tayari alikuwa ameshaujua ukweli. Akakusanya mabegi yake yote na kisha akaita taksi, akapakiza mabegi yote na kuondoka nyumbani kwa Robinson. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele. Heka heka ilikuwa ni nzito sana kwa baba yake na Silvia ambaye alikuwa amelala kitandani akiwa anatafakari kile ambacho kilikuwa kimetokea. Mguu wake ulikuwa umetundikwa kwa kamba maalum za kumsaidia kupunguza maumivu. Mama Silvia yeye alikuwa pembeni tu ya mume wake na huku alikuwa amejishika tama. Mara baba yake na Robinson aliingia akiwa pamoja na mama Robinson. Jamani, vipi, imekuwaje tena? Alikuwa anauliza pale swali baba Robinson, na huku alikuwa anavua miwani yake usoni. Hali ndio kama hii ambayo naiona. Kilichotokea ndio kile kile ambacho nilikuwa hadithia kwenye simu. Alikuwa anazungumza pale mama yake na Silvia. Huyu binti sasa naona wazi kabisa kwamba amekuwa ni mwenda wazimu. Yuko wapi sasa hivi? Alikuwa anauliza pale swali baba yake na Robinson. Tumemwacha tu nyumbani kwake na hakujali kabisa chochote kuhusu baba yake, licha kwamba yeye ndio amemsababisha ajali. Alikuwa anazungumza pale mama Silvia, na huku baba Silvia alikuwa anaugulia maumivu ya mguu wake uliopata hitilafu. Pole sana kwa yote baba Silvia.
Na kusema ukweli sijui kabisa ni kwa nini haya yote yanatokea katika wakati kama huu. Furaha yote ambayo tulikuwa nayo imegeuka kuwa huzuni. Wiki chache tu mara baada ya ndoa, heka heka zimekuwa ni nzito sana. Alikuwa anazungumza pale mama yake na Robinson. Na kusema ukweli kabisa naumia sana. Hata sijui binti yangu Silvia amepatwa na ukichaa wa namna gani. Ni kitu gani ambacho kimembadilisha ghafla tu kama hivi? Yote sijui. Lakini pia pengine sisi tunaweza kuwa na makosa kwa sababu tulimlazimisha aolewe na kijana wenu wakati yeye binafsi hakuwa ameridhia. Alikuwa anazungumza pale baba Silvia na huko machozi alikuwa anamtoka. Lakini usiseme hivyo, kwa sababu nyinyi mlifanya maamuzi yenu kama wazazi, na ndilo jukumu lenu siku zote kuhakikisha kwamba binti yenu anaishi maisha mazuri. Baba Robinson alikuwa anazungumza vile. Ilikuwa ni mishare ya jioni kabisa, kagiza kalikuwa kanaanza kuingia. Mara simu yake Baba Robinson ilianza kuita. Alipotazama ambaye alikuwa anampigia, aliona alikuwa ni kijana wake Robinson. Robinson ndio anapatikana sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile Baba Robinson, na kila mtu alikuwa makini kabisa kusikiliza, lakini Baba Silvia akasema, tafadhali sana Baba Robinson, usimwambie Robinson chochote ambacho kimetokea mpaka pale ambapo atarejea katika hiyo safari yake ya kazi. Alikuwa anazungumza pale Baba Silvia, na bila shaka Robinson alikuwa amewaaga kama ambavyo alikuwa amemuaga mke wake Silvia kwamba alikuwa anatoka kuelekea Dodoma kikazi. Pokea basi hiyo simu Baba Robinson. Alikuwa anazungumza pale Mama Robinson. Ni kweli kabisa, haraka sana simu ilipokelewa, ikasikika sauti ya Robinson ikizungumza huko upande wa pili wa simu. Hello baba, nimekamatwa na polisi huko Mwanza. Nipo kituo cha polisi sasa hivi. Unasema kwamba umekamatwa na polisi Mwanza? Na ilikuwa vipi umeelekea Mwanza Robinson? Si ulisema kwamba unasafiri kikazi kuelekea Dodoma? Alikuwa anauliza pale maswali Baba Robinson. Lakini baba, hilo sio jambo la msingi kwa sasa. Kikubwa naomba nitumie wakili kwa ajili ya hii kesi. Nikitoka naamini kabisa kwamba tutazungumza kila kitu. Alikuwa anazungumza pale Robinson, na wote wakajikuta walikuwa na shangaa. Kesi gani tena Robinson ambayo unazungumzia hapa? Mbona sasa unaniweka katika fumbo zito kijana? Baba, kila kitu mtajua tu. Kikubwa naomba mnitafutie wakili mzuri basi. Alikuwa anazungumza pale Robinson. Sawa, nasafiri mpaka Mwanza usiku huu huu Robinson. Nakuja. Alikuwa anazungumza pale baba yake na Robinson, na kisha simu ilikatwa. Baba Robinson alijinamia na huku akionekana kuchanganyikiwa, na kikubwa zaidi hakujua kabisa lilikuwa ni jambo gani ambalo lilimfanya kijana wake Robinson akamatwa huko Mwanza. Lakini pia alikuwa anajiuliza maswali, huko Mwanza alikuwa amekwenda kufuata kitu gani, na wakati aliaga kwamba anaelekea Dodoma kwa ajili ya kazi. Kusema ukweli kabisa jamani, huu ni mtihani mzito sana. Yaani linatoka hili linaingia lile. Kwa sasa Robinson anasema kwamba anashikiliwa na polisi Mwanza. Hata sijui alifika vipi Mwanza. Baba Silvia, ugua pole. Wacha kwanza mimi nikamfuatilia Robinson. Alizungumza pale Baba Robinson haraka na kisha waliondoka hapo na Mama Robinson. Walipofika nyumbani kwao, Baba Robinson alijiandaa usiku huo huo kwa ajili ya kuelekea Mwanza. Aliwahi katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Bahati nzuri alipata ndege binafsi ya askari ambao walikuwa na kwenda Mwanza usiku huo. Kwa sasa hiyo ilimpatia urahisi kwake kusafiri. Alikuwa anafahamiana nao. Wakamuuliza anakwenda kufanya kitu gani Mwanza. Akawaeleza wazi kabisa kwamba kijana wake alikuwa ameshikiliwa na jeshi la polisi huko Mwanza. Lakini sasa kama ni hivyo, mzee Kibu, Ni kwa nini usitumie tu cheo chako na mtoto akaachiwa huru? Alikuwa anauliza pale swali askari mmoja, kwa sababu babake na Robinson mzee Kibu alikuwa ni askari mstaafu aliyekuwa na cheo kikubwa sana katika jeshi la polisi. Lakini siku zote ni lazima mambo kama haya nipate kuyaelewa vizuri, ndipo nifanye maamuzi. Japo naamini kabisa kwamba mpaka asubuhi itakapofika basi kila kitu kitakuwa kimekwisha. Alikuwa anazungumza pale babake na Robinson. Waliondoka usiku huo huo wakafika Mwanza alfajiri. Mara baada ya kuingia uwanja wa ndege wa Mwanza, baba Robinson akaingia kwenye taksi na kuelekea kituo cha polisi ambacho Robinson alikuwa ameshikiliwa. Kwanza kabisa alikumbuka kumpigia simu mkuu wa polisi wa jiji la Mwanza, akampatia taarifa kwamba kijana wake Robinson alikuwa ameshikiliwa. Mkuu huyo wa polisi akapiga simu kituo hicho cha polisi ili kusudi Robinson aachiwe. Mpaka baba yake Robinson anafika kituo cha polisi, simu hiyo ilikuwa imeshapigwa na maelekezo yote maalum yalikuwa yameshatolewa. Alipofika palikuwa pameshaanza kupambazuka, akamkuta Robinson alikuwa ameketi mahali na Mark, kwa sababu wote walikuwa wameachiwa huru kwa pamoja mara baada ya maelezo kutolewa. Shikamoo baba. Wote wawili walisalimia vile kwa pamoja, kwa sababu walikuwa wanamjua vizuri kabisa jinsi mzee Kibu alivyokuwa mkali. Hebu kaeni chini kwanza. Alikuwa anazungumza pale mzee Kibu, na ni kweli kabisa wote waliketi chini ili kusudi Robinson apate kueleza kile ambacho kilikuwa kimetokea mpaka wakashikiliwa hapo kituoni. Kwanza kabisa nataka unieleze Robinson, umefika vipi huko Mwanza na ni kwa nini ulikamatwa na jeshi la polisi? Alikuwa anauliza pale swali mzee Kibu akiwa katika hali ya umakini. Robinson akamtazama Mark na kisha alipewa ishara na Mark kwamba ni bora aeleze kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Ni kweli kabisa Robinson akamsimulia baba yake kila kitu mpaka wao kukamatwa kwa kosa la kumtisha kifo Mage. Robinson akajikuta alikuwa anapigwa kibao cha nguvu na baba yake. Mark akastuka sana, japo alikuwa anamjua sana mzee huyo kwamba alikuwa ni mtata, lakini hakutegemea kabisa kama eti angelimpiga kibao Robinson, na tena mbele ya watu hapa kituoni. Sijawahi kabisa kuona mtu mdhaifu kama wewe Robinson. Sasa kulikuwa na sababu gani ya kumwomba wakili kwenye mambo ya kipuuzi kabisa kama haya? Alikuwa anauliza pale swali baba yake na Robinson. Lakini Mark, huu upuuzi ambao mnaofanya haukubaliki kabisa. Yaani mnasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kwa sababu ya mapenzi? Robinson, wewe ni msomi mkubwa sana. Baba yako ana pesa nyingi sana. Ni kitu gani ambacho kinakutia wazimu wakati una uwezo wa kuwa na mwanamke yoyote yule? Mke gani mpuuzi kabisa yule? Sasa unajua ni kitu gani ambacho amekifanya huyo Silvia? Alikuwa anazungumza pale baba yake na Robinson, mzee Kibu. Amefanya kitu gani baba? Amemgonga na gari babake mzazi kabisa na kumsababishia maumivu makali ya mguu, na mpaka sasa amelazwa hospitali. Sasa huyo ni mwanamke wa namna gani Robinson ambaye wewe unamng'ang'ania tu? Alikuwa anazungumza pale babake na Robinson. Robinson akastuka sana kusikia vile. Ikabidi sasa aulize kwa mshangao. Baba, Silvia ameweza vipi kufanya kama hivyo? Turejee kwanza Dar es Salaam. Kila kitu utakisikia huko Robinson. Lakini nakueleza ukweli kabisa kwamba huu ni upumbavu ambao unafanya. Unanidhalilisha mimi pamoja na familia yangu kwa ujumla. Alikuwa anazungumza pale babake na Robinson, na kisha alisogea akazungumza machache na askari ambaye alikuwa zamu hapa kituoni. Ni kitu gani tena kimetokea Robinson? Ina maana kwamba mambo ndiyo yamefika hatua kubwa kama hii? Alikuwa anauliza pale swali Mark, lakini Robinson hakujibu chochote na huko moyoni alikuwa anazidi kuumia.
Alifikiria kwamba kufanya hivi ambavyo alikuwa anafanya labda kungeweza kuituliza ndoa yake. Lakini sasa kumbe ndio kwanza ndoa ilikuwa inazidi kuparanganyika. Dakika chache baba Robinson alikuwa amesharejea, wakaondoka wote kwa pamoja na kuelekea uwanja wa ndege wa hapa Mwanza, tayari kwa ajili ya safari ya kurejea Dar es Salaam. Huku Dar es Salaam, wazazi wa Silvia walijaribu sana kumpigia simu binti yao Silvia, lakini simu yake haikuwa inaita. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amezima simu. Mama yake Silvia ndio alikuwa anahangaika zaidi kumpigia binti yake kwa sababu baba alikuwa katika hali ya kuuguza jeraha la mguu. Alipiga sana simu bila kuwa na mafanikio, bila kujua kwamba Silvia hata pale nyumbani alikuwa amefungasha kila kilicho chake na kuondoka. Baba Silvia, mimi naona wazi kabisa kwamba tumekosea katika hili na tunapaswa kuwajibika. Alikuwa anazungumza vile mama Silvia wakati wapo wodini. Lakini mimi pale nilisimama kama baba na wewe ukasimama kama mama pia. Huu ni ujinga kabisa wa Silvia mke wangu. Kijana aliyemoa mbona walikuwa ni marafiki wazuri sana toka mwanzo? Kuna kitu gani hapa katikati ambacho kimetokea mpaka mambo yamekuwa kama hivi? Baba Silvia, kusema kweli kabisa moyo wangu unaniuma sana. Hata nashindwa kujua nifanye kitu gani kwa sasa. Naomba kwanza nikamtazame Silvia kule nyumbani kwake. Alikuwa anazungumza vile mama yake na Silvia. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama mama mzazi alikuwa ameshindwa kuvumilia kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Basi sawa, nenda. Nitabaki salama. Alikuwa anazungumza vile baba Silvia japo kwa shingo upande. Palikuwa pameshapambazuka asubuhi kabisa. Mama Silvia akachukua bajaji mpaka nyumbani kwa Robinson ili kusudi kupata kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa binti yake Silvia. Alipofika geti lilikuwa limefungwa. Haikuonekana kabisa dalili kwamba Silvia alikuwa amelala hapo. Mama Silvia aliumia sana. Akakaa hapo kwa sababu hata ile nguvu ya kutoka hakuwa nayo. Alikaa hapo na huku mawazo yalikuwa yanamtafuna. Alikuwa anajiuliza maswali na kujipatia majibu mwenyewe. Na mpaka jua linakuwa kali haikuonekana kabisa dalili ya Silvia kurejea. Akaamua sasa kuinuka ili kusudi aondoke, lakini pale pale mara akaona taksi ilikuwa inafika. Akashuka Robinson pamoja na baba yake Mzee Kibu. Walikuwa wameshafika tayari Dar es Salaam wakitokea Mwanza. Mama, shikamoo. Vipi tena, mbona uko nje mama? Alikuwa anauliza pale swali Robinson. Nimegonga sana geti hapa mwanangu bila kuwa na mafanikio. Na nimepiga simu ya Silvia bila kuwa na mafanikio pia. Alikuwa anajibu vile mama Silvia, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amekata tamaa. Robinson akajipapasa na kisha kuchukua funguo. Akafungua geti na kisha akawakaribisha ndani baba yake pamoja na mama Silvia. Hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea Robinson? Kwa sababu wewe ndio mtu wa karibu zaidi na Silvia, unaweza kutueleza haswa ni kitu gani ambacho kinaendelea? Alikuwa anauliza pale swali mama yake na Silvia. Kusema ukweli kabisa mama, ukiniuliza mimi ni kitu gani ambacho kinaendelea, naweza kusema kwamba nitashindwa kukupatia jibu ambalo linaeleweka, kwa sababu hata mimi niko njia panda tu, sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea. Alikuwa anazungumza pale Robinson. Sasa Silvia atakuwa ameelekea wapi? Wacha kwanza nitazame vizuri mama. Alikuwa anazungumza pale Robinson na kisha aliingia chumbani. Ndipo sasa alipogundua kwamba sio tu Silvia hayupo hapa nyumbani, bali hata nguo zake na mabegi vyote havikuwepo. Robinson akatoka mbio pale sebuleni. Vipi tena, kuna kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali babake na Robinson kwa mshangao mkubwa sana. Baba, Silvia ameondoka hapa. Ameondoka na nguo zake zote. Hata sio ameelekea wapi. Alikuwa anazungumza pale Robinson kwa pupa na huku alikuwa ameshikilia kichwa chake. Unasemaje Robinson? Robinson, unasema kwamba Silvia ameondoka? Mama Silvia na yeye alidakia vile na kuuliza swali. Ndio mama. Hakuna kitu chake chochote ambacho kimebakia hapa ndani. Inaonyesha kwamba ameondoka. Ama atakuwa amerejea nyumbani kwenu? Alikuwa anauliza pale swali Robinson. Haraka haraka mama Silvia alipiga simu kwa msichana wake wa kazi nyumbani. Akajibiwa kwamba Silvia hakwenda huko kabisa. Mungu wangu, huyu mtoto sasa atakuwa ameelekea wapi jamani? Alikuwa anauliza pale swali mama yake na Silvia. Sasa kama unatuuliza swali hilo sisi ni kama unatukosea tu, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anajua majibu ya alipo binti yako ni wapi. Alikuwa anajibu vile babake na Robinson, na likawa sasa limeibuka jambo jipya kabisa, nalo ni kutoweka kwa Silvia ambaye hakuwa anajulikana kabisa ni wapi alipo kwa sasa. Lakini baba, nimegundua kwamba Silvia anawasiliana na mwanaume ambaye anaitwa Ibrahim. Bila shaka naamini kabisa kwamba kama ameondoka hapa nyumbani, basi ameelekea huko hivi sasa. Alikuwa anazungumza vile Robinson, na huku alikuwa amechoka. Akatua kwenye kiti na huku alikuwa hoi kabisa mwili pamoja na akili. Alikuwa amechoka kabisa kufanya maamuzi. Moyo wake pia ulikuwa na muuma mno. Na huyo Ibrahim ndio nani? Alikuwa anauliza vile swali baba yake na Robinson. Ndio mwanamume ambaye anakisumbua kichwa chake sana Silvia baba, na ndio anayeharibu ndoa yangu, naweza kusema hivyo. Alikuwa anazungumza vile Robinson na huku alikuwa analia maskini. Na ndio sababu ya nyinyi kuelekea Mwanza au? Ndio baba. Basi hili ni jipya kabisa nalo. Kwa sasa watakuwa wameelekea Mwanza ama? Alikuwa anauliza vile swali babake na Robinson. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na jibu la moja kwa moja kwamba Silvia alikuwa ameelekea wapi na huyo Ibrahim, kama hisia zao ambavyo zilikuwa zinawatuma. Mama Silvia akaondoka hapo bila hata kuaga. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amechanganyikiwa sana kama ambavyo Robinson alikuwa amechanganyikiwa. Baba Robinson akamtuliza kijana wake na kisha kumwambia, popote walipo, kama wapo ndani ya nchi hii ya Tanzania, basi ni lazima tutawapata tu. Huyu Ibrahimu inaonyesha kwamba ni kijana mshenzi kabisa. Alikuwa anazungumza vile baba Robinson. Alikuwa anajua wazi kabisa kwamba sio vizuri Robinson akakaa mwenyewe kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Alikuwa anahofia kwamba kijana wake labda anaweza hata kujiua. Kwa hivyo sasa akamchukua na kuelekea naye nyumbani kwao. Taarifa ya kutoweka kwa Silvia ilitikisa vichwa vya wanafamilia wengi waliokuwa wanayafahamu mahusiano kati ya Robinson pamoja na Silvia. Baba Robinson alikwenda kutoa taarifa kituo cha polisi ili kusudi wapate kumsaidia kumtafuta Silvia kila kona ya jiji la Dar es Salaam. Bila shaka hata mimi na wewe msikilizaji tunajiuliza swali kama hilo tu kwamba Silvia mara baada ya kutoka hapa nyumbani kwa Robinson ni wapi ambako alikuwa ameelekea? Je, alikuwa ameelekea kule hotelini Masaki ambako Ibrahimu alikuwa amefikia? Ama ni wapi ambako alikuwa ameelekea? Na tunakumbuka vizuri kabisa mara ya mwisho Ibrahimu alikuwa amejiapiza mbele ya Silvia kwamba hata kama itatakiwa afe, yuko tayari kufa, lakini sio kumwacha Silvia. Hata Robinson na yeye Alishajiapiza wazi kabisa kwamba yuko tayari kufa hata ikibidi, lakini sio kuachana na Silvia. Kuna vita kali sana ya mapenzi hapa kati ya Robinson Kibu pamoja na Ibrahim. Silvia yuko wapi? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 5 na itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu inaitwa Ndoa Ndoana. Na ni kweli kabisa tunaona ile ndoa nzuri iliyofungwa wiki chache zilizopita sasa sio ndoa tena, imekuwa ni ndoano ya kuvulia samaki. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea Simulizi Mix.